Makuti Zanzibar ina umeme, we kama unabisha panda boti ukaione.
We nyumba makuti Zanzibar ina umeme, we kama unabisha panda boti ukaione.
Welena, kumbe kweli una mwana ya ya ya.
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 Mimi naitwa Richard James Smatia, ni kamishna wa skauti wilaya ya Newala. Katika kuelekea Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2024, Chama cha skauti wilaya ya Newala tumejipanga ipasavyo. Tumeanza Mazoezi ya nguvu kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao tunategemea kufika hapa mwezi wa 6 katika wilaya yetu ya Newala. Hapa katika Mazoezi ya leo tumekusanyika na vijana wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Kuna wanafunzi ambao wametoka Malocho, kuna wanafunzi wametoka Kuchika, kuna wanafunzi wametoka shule ya Dr. Alex Newala Day na Ngwanda, lakini pia kule Mtumachi. Wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya liheso za Mazoezi kwa ajili ya mapokezi ya mwenge wetu wa uhuru kwa mwaka huu 2024. Na tumejipanga mwaka huu tunataka tuoneshe mambo mazuri zaidi kuliko hata mwaka jana na mwaka juzi, kama ambavyo huwa tunafanya kila mwaka. Lakini mwaka huu tumejipanga tuboreshe vizuri kama ambavyo umeweza kushuhudia Mazoezi tunafanya kwa nguvu ili tuweze kupokea mwenge wetu wa uhuru kwa mwaka 2024 vizuri sana.
Naitwa Najma Mohamed Milanzi, ni trip leader katika Scout wilaya ya Newala. Katika mwaka 2024 tuko vizuri katika kuupokea mwenge na tumejiandaa vyovyote vile yani. Na hakikisha tutakifanya kitu kikubwa katika wilaya zote, haijawahi kutokea. Naiamini scout wangu wa wilaya, nawaamini pia viongozi wangu wa wilaya. Nawaomba raia wote, wananchi wote tujumuike katika kuupokea mwenge wetu wa uhuru.
Kwa majina naitwa Shafii ambapo Zuberi, ni trip leader Scout wilaya Newala. Kuelekea mbio za Mwenge 2024 tumejipanga ipasavyo. Kama unavyoona kila siku tunakutana Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya mafunzo. Na hasa hasa tunajikita zaidi katika kuwafunza vijana ili waweze kuwa wakakamavu na waweze kupokea vizuri Mwenge wa Uhuru. Miaka yote tunakuwa tunashiriki katika matukio mbalimbali, ila mwaka huu tutahakikisha kwanza katika uveshaji wa skafu tunavesha katika gwaride ambalo la ukakamavu na hali ya juu. Pia katika hamasa tunahakikisha scout tuko vizuri katika kuhamasisha mwenge wetu wa uhuru, kujitokeza watu wengi katika kupokea mwenge wetu wa uhuru. Pale eneo la mapokezi tutakuwa na hamasa, magwaride mbalimbali, tutakuwa na amsha amsha, kwa sababu scout wenyewe tunaweza katika kuimba chenja, kuimba nyimbo mbalimbali za hamasa, na vile vile katika eneo la mkesha kama siku zote ambazo tunafanya, tunawepo katika eneo la mkesha katika kundi letu la Rovers na Senior. Kwa kweli tumejipanga na tumeandaa vijana waweze kufanya kitu kizuri kuliko miaka ya nyuma. Hivyo wananchi wote wa Newala, tuomba mjitokeze kwa wingi katika eneo la mapokezi na eneo la mkesha, kwani kitu ambacho nataka kukionyesha safari ni kitu cha kupitiliza kuliko miaka yote.